Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu, tutaendelea leo, tutazungumzia juu ya mambo na maafa yanayotokea huko Mashariki ya Kati, juu yanayokutia wenzetu wa Palestina na wenzetu wengine wa Yemeni na wengine. Balaa imeingia huko kubwa, lakini katika balaa iliyoingia kubwa, nini tunajifunza sisi? Tunajifunza nini? Kwa sababu kila kinacholetwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake huwa kina ibra, na watu wanatakiwa watizame ile ibra vile vile, wana mazingatio nini, wanagundua nini. Ndio maana katika clip yetu iliyopita tulisema usipojifunza kwa makosa ya wenzako, watu wanafanya makosa, wewe hujifunzi kufuatana na makosa wanaofanya wenzako, basi watu watajifunza kutokana na makosa unayofanya wewe, na halafu wewe utaingia ndani hasara. Lakini vile vile jambo hili hatuwezi tukaliachisha na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innal batila kana zahuka, hakika batili ni yenye kuondoka tu. Hakika batili ni yenye kuondoka, haiwezi kudumu batili. Mtu afanye ubaya wake, afanye madhambi yake, lakini mwisho wake basi ataacha tu, yatamtoka tu. Na kama mtu anafanya dhuluma, dhuluma yake anaifanya, mwisho wake atafanya nini? Itaondoka. Lakini pia tumejifunza wazungu wengi dunia nzima, tuseme wazungu wao walikuwa wanasema hao Waisraeli ni watoto wa Mungu, walikuwa wanajua watoto wa Mungu. Kwa hivyo katika vita hivi pia tunapata faida kubwa, tunapata faida kubwa. Na wazungu wenyewe sasa wameshajua. Wazungu wote duniani sasa wanaandamana, Uingereza, Umarekani, Ufaransa, Utaliani, kote wanaandamana kupinga mambo wanayofanya nani? Wanayofanya Waisraeli. Na lile vile fikra waliokuwa nayo kwamba hawa Waisraeli hawa watoto wa Mungu bwana, hawa watoto wa Mungu, sasa wameshajionea wenyewe kwamba kumbe hawa si watoto wa Mungu, hawa ni watoto wa shetani. Watoto wa shetani kufuatana nini? Shetani daima yeye anapenda mabaya tu, mazuri hayapendi. Shetani daima hakubali kuaidhiwa shetani. Shetani hawezi kukubali nasaha. Nasaha shetani hapokei, yeye anafuata vile anavyotaka. Kwa hivyo wale waliokuwa wakifikiria kwamba hawa Waisraeli ni watoto wa Mungu, leo wameshajionesha na wote wameshawakataa Waisraeli kwa kuandamana, hasa kwamba hawa bwana kwa kweli ni watu makatili, wanaua mpaka watoto wachanga, wanaua mpaka vizee, wanaua mpaka vikongwe, na ulimwengu unapiga kelele kuwakataza, lakini bado wao wanaendelea tu. Mtoto wa Mungu kwanza hana, Mwenyezi Mungu hana mtoto. Qur'ani inatuambia lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakufanana na chochote. Kwa hivyo moja katika faida kubwa iliyopatikana duniani ni wale wanaodhania kwamba eti hawa ni watoto wa Mungu, leo wameshadhihirisha, wamejidhihirisha wenyewe kwamba wao sio watoto wa Mungu, na Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini vile vile tunapata faida nyingine. Faida tunatizama leo katika hali inayotokea kule, tunaona kwamba innal batila kana zahuka, hakika ya batili ni yenye kuondoka. Leo tunashuhudia kwamba batili inaondoka, inaondoka sasa, batili inaondoka, batili. Dhulma wamefanya kubwa, wamefanya hatari kubwa sana katika dunia Mashariki ya Kati. Wameua mpaka visipofaa kuliwa. Vikongwe haifai kuliwa, wazee hawa watoto wachanga haifai kuliwa, wanawake haifai kuliwa, lakini wao wameua. Kwa Kwa hivyo imeshadhihirika sasa, kila kitu kiko wazi, hawa watu ni watu wa aina gani, na dunia nzima sasa imeshawakataa. Kama we hujui au bado una mapenzi na hawa, lakini ukumbuke wameshakataliwa dunia nzima, sasa wako wao peke yao. Lakini maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema innal batila kana zahuka, batili ni yenye kuondoka tu. Sasa Allah ameshawatia udhaifu, amewatia udhaifu. Kwanza uchumi wao tayari umeanguka, uchumi wa Israeli umeanguka kiasi kikubwa. Vile vile sio hivyo tu, lakini hata wale wanajeshi wao sasa wameshakataa kupigana. Karibuni maofisa tunaambiwa kwa vyombo vya wenyewe, sio kwa vyombo vya watu wengine, vya wenyewe wanasema kiasi ya wanajeshi maofisa 900, majeshi 900, maofisa 900 wa Kiisraeli wote sasa hivi wameshakataa kupambana na wameshaacha. Na wengine waliokuwa hawajaacha lakini bado kuna maradhi yameingia ya akili. Wengi wao wanapata maradhi ya akili, wanajikutia akili zao sio sawasawa. Na kama mtu akili yake sio sawasawa, huwezi tena kufanya fikra kumpa silaha. Kwa hivyo hii yote ni Allah anaonesha kwamba sasa wale waliofanya batili wanataka kuondoshwa. Utawala huo sasa wa Wayahudi tayari ambao ulikuwa ukiogopwa duniani, ukionekana una nguvu sana, ukionekana una elimu nyingi sana, lakini sasa umeshadhoofishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa si lolote si chochote, ni watu wa kawaida tu, na ni genge la mauaji ambao wamejikusanya kuua watu na kuchukua ardhi yao. Lakini sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaonesha kama walivyosema wenyewe, wanajeshi, maofisa wa kijeshi wasiopungua 900, hawa wote washaacha kabisa, wamekimbia, hawana haja na vita. Haya, ukitazama wanajeshi wengine wao tayari unasikia wameshapata maradhi ya akili, hawana akili, wameshakuwa wehu. Kwa hivyo Allah kawadhoofisha vile vile hapo kuwapa wehu. Na wengine pia wanajeshi hivi sasa unaambiwa wanakimbia katika maeneo ya kupigana, wakipata fursa wanakimbilia sehemu nyingine, wanaona kwamba zina usalama. Innal batila kana zahuka. Haya yote ilikuwa yawakutie wa Palestina kwa sababu wao ni wachache na hawana nguvu za kutosha kama tunavyofikiria watu wengi. Kwa hivyo hii kuchoka ilikuwa wachoke wa Palestina waiache nchi yao, lakini wa Palestina bado wako imara. Na hawa ambao tayari walikuwa wao washajiandaa kwa ajili ya kudhulumu, sasa wanatangaza vile vile kwamba jeshi lao limeshachoka kupigana. Sasa kama jeshi limeshachoka kupigana na maofisa karibuni 900 wameshaacha vita, hawataki tena. Na wengine ambao sasa hivi wako ndani ya vita, wakipata fursa wanakimbia wanakwenda nchi nyingine. Innal batila kana zahuka, hakika ya batili ni yenye kuondoka, batili ni yenye kuondoka. Leo haya yaliyotokea yote haya kwa Waisraeli hawa, haya ndio ilikuwa yatokee kwa Palestina, kwa sababu sasa Mpalestina tena watu hawatambui. Wengi wanasema kwamba eti Wapalestina wanapigana na Waisraeli. Wapalestina hawapigani na Waisraeli bwana. Kama ingekuwa Wapalestina wanapigana na Waisraeli, Israeli tayari ingekuwa ishasafishwa. Lakini Wapalestina wanapigana na NATO. Haiwezekani Misraeli apigane halafu NATO akae pembeni amtizame. Hapana, kama ingekuwa ni hivyo basi tayari ingekuwa nini? Ingekuwa Israeli ameshaondoka zamani. Hapa nyuma hapa tulipokea taarifa kwamba Israeli ilikuwa inataka kujitoa kwenye vita, lakini Uingereza ikamwambia hapana, nitakusaidia. Sasa mchapuo wa pili wa kusaidiwa na Uingereza ndio imekuja mpaka hivi sasa. Lakini hivi sasa ndio kama tulivyoshazungumza, hawataki tena kupigana. Kuna walioshapata wazimu na wengine wako ndani ya vita lakini hawezi kupigana. Kuna wanaokimbia kutoka ndani ya ardhi ya vita, na kuna ambao wale wanaosema kwamba sisi sasa hapana, washajiuzulu. Sio hivyo tu, hata serikali yao imeshagawika sehemu mbili. Ni sehemu chache inayokubali kuendelea na vita. Hata watu wao raia wenyewe wa Israeli wenyewe sasa hivi wanaandamana duniani, wanasema hawataki vita. Innal batila kana zahuka. Inawezekana pia tuseme kulia na kushoto, inawezekana pia katika kutangaza hivi wamepata wazimu, Katika kutangaza watu 900 sijui wamesalimu amri, hawataki vita. Katika kutangaza uchumi umeshaanguka. Katika kutangaza haya, inawezekana pia ni yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawezekana ni kweli Allah ameshawafikisha hapo, na kwamba sasa wao wanafanya nini? Wanafanya ile triki, yani wanataka kutoka kwenye vita, lakini je, watatokea mlango gani? Sasa haya wanaoyasema, wanayasema mpaka yakifika yakishaeleweka kwamba kumbe sasa askari wenyewe kupigana hawataki. Wengine washapata wazimu, wengine wanasema wakipata nafasi wanatoroka. Kama na hivyo sasa tutafanya nini? Kwa hivyo sasa tutaacha vita. Inawezekana hii ni insafu ya kutaka kujitoa kwenye vita. Lazima tuseme hivi, tuseme hivi, tuseme hivi mpaka tukifikia hapa basi tayari tutaonekana kwamba tuna sababu ya kujitoa. Kwa hivyo inawezekana wanatumia triki hii sio kwa sababu ya ukweli, inawezekana ni maneno ya uongo, lakini wameyafanya wao ili baadaye wapate njia ya kutokea. Lakini pia inawezekana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawafikisha hapo kwamba sasa hakuna njia nyingine isipokuwa kuanza kuanzia ni mpango mpya ili wao wapate kutoka na kukimbia. Kwa hivyo ndugu zangu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal batila kana zahuka. Leo inaonekana wazi wazi Israel wanasaidiwa na NATO na Palestina ni wachache mno, ni wachache mno. Hesabu yao ni ndogo sana. Lakini Allah kasema ndani ya Qur'an, mara ngapi makundi ya watu wachache yanawazidi vita kwa vita yale makundi ya watu wengi yenye silaha kali, yenye kiburi, yenye ubaya, yaliyoshingamana kweli kweli. Mara ngapi makundi ya watu wachache ambao wako kwenye haki wanayashinda makundi ya watu wengi ambao wako kwenye batili, lakini biidhnillah. Kwa hivyo leo inavyoonyesha, kila tukiwasikiliza wa Palestina, kila tukiwasikiliza wa Yemen, tuwaona bado wao wana morali ya vita, na wao wanasema watapigana mpaka nchi yao waikomboe. Hawawezi kutoka mpaka anayenyonya leo akipata kusimama, basi naye anakabidhiwa silaha ili nchi yake aikomboe. Lakini tukitizama kwa upande wa Palestina, wa Israel, tunaona wa sasa na wao wameingia kwenye udhaifu, wameingia kwenye udhaifu, wameingia kwenye udhaifu. Kwa hivyo tunayakubali maneno ya Mwenyezi Mungu yale yanayosema, mara ngapi makundi ya watu wengi yanashindwa kwenye vita na makundi ya watu wachache. Leo Israeli anapewa msaada wa kutosha na NATO, tena msaada wa kivita na wa kiaskari, lakini bado sasa hivi Israeli inashindwa na watu wake wanarudi nyuma. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu nguvu hii aizidishe kwa Israeli, kwa Palestina, nguvu hii aizidishe kwa Yemen, na nguvu hii aizidishe kwa Russia, na aizidishe kwa Irani, aizidishe kwa kina Kidukwi, na aizidishe nguvu hii mpaka iwe sababu kwa nguvu hii batili kuondoka na haki kusimama. Sasa ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawaomba watu wote ambao wanapigania haki katika nchi zao, wanapigania haki katika nchi zao, wajue kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaopigania haki. Na amesema Allah kwa kutangaza kwa mabega juu, bila kurudi nyuma, innal batila kana zahuka. Batili yoyote itakayoingia, ikiingia kwenye nchi, ikiingia katika sehemu fulani, au fulani akamfanyia mtu fulani batili, basi akumbuke innal batila kana zahuka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo batili ni yenye kuondoka, batili ni yenye kuondoka, na batili haibaki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.